Hebu sasa tuzamie taarifa ifuatayo inayoangazia maisha na wasifu wake mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla.
Jenerali Francis Omondi Ogolla alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Kenya tarehe 24 Aprili mwaka 1984 na akateuliwa kuwa luteni wa pili tarehe 6 Mei mwaka 1985 na kutumwa kwa Jeshi la Wanahewa la Kenya. Alipata mafunzo ya urubani wa ndege kama rubani mwalimu katika Jeshi la Wanahewa la Kenya. Ogolla alipata mafunzo ya urubani kabla ya kupanda cheo na kuwa kamanda wa Jeshi la Wanahewa la Kenya. Kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu wa mkuu wa KDF.
That I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya.
Jenerali wa Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF Francis Ogolla alichukua uongozi wa jeshi la nchi mapema Mei wakati Jenerali Robert Kibochi alipostaafu baada ya miaka 44 ya jeshi. Uteuzi wa Ogolla uliofanywa na Rais William Ruto ulionekana kuwa mshangao kwa wengi, kwani mbeleni Ruto alimshutumu Ogolla kwa kujaribu kubatilisha uchaguzi wake wa mwaka 2022. Ruto alisema kulikuwa na takriban watu 10 walioteuliwa kuwania wadhifa huo, lakini alimchagua Ogolla kwa sababu alikuwa na wasia bora zaidi kuwa jenerali. Ogolla alimrithi Jenerali Kibochi aliyemrithi Jenerali Mwathethe kutoka jeshi la wanamaji. Chini ya miezi miwili baada ya Ogolla kuchukua uongozi, KDF ilitikiswa na mashambulizi ya Al-Shabaab katika maeneo ya pwani na ukanda wa kaskazini mwa Kenya, ambapo yaliwaua watu 12 wakiwemo wanajeshi 6. Matukio hayo yalitokea wakati KDF ilipokuwa ikijenga vituo 14 vya operesheni kwenye mipaka ya Kenya na Somali. Kwa upande wa elimu, Ogolla ana stashahada au diploma ya masomo ya kimataifa ya sayansi ya kijeshi kutoka Chuo Kikuu cha Egerton, shahada ya kwanza ya sanaa katika sayansi ya siasa, migogoro ya silaha na mafunzo ya amani, na shahada ya uzamili ya sanaa katika masomo ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Uongozi wa kipekee wa Jenerali Ogolla, utaalamu wa mbinu na mafanikio ya kitaalamu yamemletea sifa na heshima nyingi. Nje ya taaluma yake ya kijeshi, Jenerali Ogolla pia alikuwa akifanya kazi katika mashirika mbalimbali. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa ushirika wa kijeshi wa Kikristo kutoka mwaka 1994 hadi mwaka 2004 na mwenyekiti mwenza wa chama cha wakuu wa ndege wa Afrika kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019. Ogolla anaheshimiwa sana na wenzake na wasaidizi wake kwa uongozi wake wa kipekee. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Naam, na taarifa zaidi kutoka kwa